Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, ikiwa leo ni siku njema, siku bora zaidi kwangu na kwako pia. Namshukuru Allah muumba ardhi na mbingu. Nikukaribisha katika mfululizo wa vipindi vyangu bora kabisa kupitia hapa studio za Masjid Mtoro katikati ya jiji la Dar es Salaam. Kulia kwangu niko na mhadhiri ambaye pia ni katibu wa wahadhiri nchini Tanzania, Ustadh Abubakari Mwaipopo, nikiwa naye katika mwendelezo wa vipindi vyangu. Kipindi kilichopita tulizungumzia Biblia katika kioo cha Quran na Sheikh hapa Abubakar Mwaipopo akizungumza msalaba si ukombozi, akiutolea maana kubwa sana. Leo ikiwa ni sehemu ya pili ya kipindi chetu, tumekutana tena na Ustadh Abubakari Mwaipopo. Ustadh Abubakari, nikwambie karibu sana studio za Masjid Mtoro.
Asante sana, asante sana ustaz.
Tulizungumza mengi kipindi kilichopita na leo Mungu ametuwezesha tumekutana tena hapa na tukamtanabaisha mtazamaji wetu kwamba awe makini na anaendelea kutufuatilia. Quran inamtambuaje Masihi Isa mwana Maryam?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Watukufu Islam na wale ndugu zangu wasio kwa Uislamu, kwanza kabisa tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Mwenyezi Mungu ambaye ni lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Lam yakul lahu kufuwan ahad,
Mwenyezi Mungu ambaye hakuzaa kwa kuwa hana jinsia ya kike, maana katika viumbe vyote vilivyo hai alivyovijalia Mwenyezi Mungu kuviumba vyenye sifa ya kuzaa huwa ni vyenye jinsia ya kike.
wala hakuzaliwa. Naam.
Na wala yakul lahu kufuwan ahad, wala Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kufanana baina ya viumbe vya kike wala vya kiume wala viumbe vingine vyovyote vile, kinyume na vilivyo hai.
Na vya kiume.
Yeye Mwenyezi Mungu yuko kivyake vyake na vile alivyoviumba viko kivyake vyake. Na vile vile tunabudi kumtakia rehma na amani mwalimu wetu, mtetezi wa haki aliyesimama kidete kuwapigania wanyonge, muombezi wa siku ya Kiyama, na si mwingine ni Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Naam, tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa Waislamu ili waweze kujua kwamba wapo katika imani sahihi, imani inayothibitishwa na maandiko ya vitabu vilivyotangulia kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile ikathibitishwa na Qur'an tukufu, kitabu ambacho ni cha mwisho katika vitabu miongoni mwa vitabu alivyovileta Mwenyezi Mungu, na katika mitume miongoni mwa mitume Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ndio khatam nabiin, yeye ndiye mtume wa mwisho katika mitume 313 aliyoileta Mwenyezi Mungu, na katika manabii 124,000 ambao Mwenyezi Mungu ameidhihirisha hapa duniani.
Naam. Alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Tunazungumzia Qur'ani na inamtambuaje Masihi Isa bin Maryam. Hata kipindi kilichopita tulimtafadhalisha mtazamaji wetu aendelee kutufuatilia na wengi wamefurahi kipindi chetu kwa sababu comments nimeziona ndogo ndogo ambazo zinapita hapo chini. Tumesema kipindi hiki tunaanza sana na mada mpya, Qur'ani inamtambuaje Masihi Isa bin Maryam.
Inshallah. Qur'ani inamtambua Nabii Isa kama kwanza ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Hawi nabii,
Hawi mtume mpaka.
hawi mtume, ila sharti awe nabii.
Naam.
Na unabii unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utume kadhalika unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Toka pale Mwenyezi Mungu alipoziumba roho za wanadamu, akazitenga zile roho za kinabii na kisha akazitenga roho za kinabii na kitume. Yaani kuna roho ambazo ni manabii tu, kisha kuna roho ambazo zina manabii na mitume. Kwa hiyo kwa mujibu wa Uislamu unamtambua Nabii Isa alayhi salam kama ni nabii, kadhalika ni mtume.
Hapa labda mtazamaji anataka kujua kwamba hawi mtume mpaka awe nabii.
Naam.
Kuna utofauti gani kwanza hapa kati ya mtume labda na nabii?
Kwa mujibu wa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii ni mtu, tena sharti awe mwanaume anayepata wahai, lakini haimwajibiki yeye kutangaza dini, yani kuwafundisha watu ama kuwakataza watu mema ama kuamrisha watu kutenda mema, waache maovu, na kuamrisha watu kutenda mema.
Naam. Waache maovu.
Yani hafanyi kazi ya kutangaza dini. Huyu huitwa nabii. Mfano mzuri, kuna Nabii Adam.
Naam.
Nabii Adam yeye ni nabii tu wa Mwenyezi Mungu, hakuwa mtume, na ndio maana hupati mahali popote Kwenye maandiko ya Biblia wala kwenye Qur'ani kwamba Mungu alimtuma kwa watu akatangaze dini.
Hakuwa mtume.
Hakuna hilo andiko.
Hebu komea hapo hapo.
Lakini alikuwa anapata wahai kwa maana ya ufunuo.
Komea hapo hapo. Mtazamaji wa Masjid Mtoro, yawezekana hata wewe ulikuwa hulijui ama ulikuwa unalijua, mimi labda nilikuwa silijui. Kumbe kuna utofauti kati ya nabii na mtume. Ustadhi Abubakari Mwaipopo hapa akiwa anatanabaisha hivyo kwamba Nabii Adam hakuwa mtume Adam, alikuwa ni nabii Adam. Sheikh, hebu tuendelee hapa sasa. Kuna vitu navipata sasa hapa.
Naam. Kwa hiyo na kadhalika kuna Nabii Idrisa alayhi salam.
Ehe. Naam, alayhi salam.
Yeye alikuwa ni nabii tu, lakini hakuwa mtume. Wenzetu Nabii Idrisa ndio yule wanayemuita Enoko. Ukisikia wasiokuwa Waislamu, ukisikia wanamuita Nabii Enoko, basi ndio huyu. Sisi katika Uislamu tunamuita Nabii Idrisa. Huyu alikuwa ni nabii, hakuwa mtume. Kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hata ndani ya Torati utume umeanza kwa Nabii Nuhu.
Oh, alayhi wasalam. Sawa.
Yeye ndiye aliyetumwa na Mwenyezi Mungu na alifanya kazi ya kutangaza dini, kuamrisha mema na kukataza mabaya kwa muda wa miaka 950.
Akianzia kwenye unabii.
Akianzia kwenye akiwa ni mtume, lakini hali ya kuwa ni nabii.
Naam.
Nimesema huwezi kuwa mtume sharti uwe nabii. Lakini si kila mtume huwa
Ni nabii. Kila nabii ni mtume.
si kila nabii huwa mtume. Ieleweke vizuri hapo.
Ndiyo.
Si kila nabii huwa mtume, lakini kila mtume huwa ni nabii.
Ni mtume. Sawa sawa.
Yaani ni kama vile huwezi kuwa mkuu wa shule sharti uwe mwalimu, lakini unaupata uheadmaster ukiwa ni mwalimu.
Naam. Mwalimu.
Ndio ilivyo kama kwenye utume.
Hutoki moja kwa moja chuo kwamba ni mwalimu mkuu.
Ukawa headmaster. Kwa hiyo kadhalika huyu mtume sharti uwe nabii, lakini si kila nabii huwa ni mtume, na si kila mwalimu huwa mkuu wa shule, au si kila mwanajeshi huwa mkuu wa majeshi.
Ni mtume.
Ieleweka.
Mtazamaji wangu, nafurahi sana kwa sababu umesubscribe Masjid Mtoro na unapata mengi haya kupitia Masjid Mtoro TV. Na leo tunazungumzia Qur'ani jinsi ambavyo inamtambua Masihi Isa bin Maryam. Tunaanza kupata mwongozo na kuomba na kunaswi. Hebu kaa vizuri sasa, yasikilize vizuri haya maelezo kwa kina, yatafakari, yafanyie kazi, halafu utajua nini ambacho tumekusudia sisi kukileta kwako. Naam ustadhi, tuendelee sasa hapa.
Kwa hiyo Qur'ani inamtambua Nabii Isa ama Mtume Isa mwana wa Maryam ama Bwana Yesu amani ya Mwenyezi Mungu imfikie kama mnabii, lakini vile vile kama mtume. Waislamu tuamini kwamba kuna mitume 313 ambao hawa hawakuwa mitume ila kwanza walipata sifa ya kuwa manabii.
Walikuwa
Kwa miongoni mwa mitume hao 313 Nabii Isa ni miongoni mwao. Na katika mitume hao 313 Mwenyezi Mungu amewataja mitume bora waliopata misukosuko mikubwa katika kutangaza dini. Mmojawapo ni Nabii Isa katika mitume mitano. Wa kwanza akiwa ni Nuhu mwenyewe, wa pili Ibrahim, wa tatu Nabii Musa, wa nne Nabii Isa, wa tano Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Qur'ani ama Waislamu tunamtambua Nabii Isa kama ni nabii na ni mtume, na Mwenyezi Mungu amezungumza maneno hayo ukisoma katika Qur'ani sura 61 aya 6, Mungu anasema wa ithkala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum. Kwamba kumbuka pale anakumbushwa Muhammad, kumbuka Muhammad pale aliposema Nabii Isa kuwaambia watu wake wana wa Israeli, hakika yangu mimi Nabii Isa ni mtuma Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa hiyo kwanza hapa ametajwa kwa sifa mbili. Kaitwa nabii kisha kaitwa rasuli.
Mtume.
Kaitwa nabii kwa maana nabii, kisha kaitwa rasuli kwa maana ya mtume.
Rasul maana ya mtume.
Kwa hiyo tunamtambua kama nabii, lakini vivyo tunamtambua kama mtume, lakini kwa wana wa Israeli, special kwa ajili ya wana wa Israeli.
Na mtazamaji, tukiwa bado tunaendelea hivi, darasa hili ni pana na unatakiwa utulie kidogo, uweze kulisikiliza kwa kina, ulifanyie kazi katika kichwa chako ama ubongo wako, na ubaini kile ambacho tumekusudia sisi kukizungumza. Kipindi kilichopita Ustadh Abubakar Mwaipopo tulizungumzia namna ya kuzaliwa kwake na tukamtaja mama yake, tulitaja ukoo kwamba yani kutabiriwa yeye ama kubashiriwa yeye toka ukoo wake, yani toka chini.
Naam. Naam. Naam.
Na katika Qur'an nadhani kipindi kilichopita ulimzungumzia mama yake Mariam na ukasema pia iko sura.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini labda yani sura imewekwa maalum kwenye Qur'an?
Vizuri kabisa.
Kuna sura katika Qur'ani, katika mpangilio wa sura 140 na 14, katika sura 114, sura ya mamake Yesu, Mwenyezi Mungu kwa utukufu wa mamake Yesu mwenyewe na utukufu wa mama yake mwenyewe Mariam na utukufu wa baba yake Mariam ambaye ndio babu yake Yesu na utukufu wa Yesu mwenyewe, Mwenyezi Mungu akaiweka sura maalumu inaitwa Surat Maryam.
Naam. Na 114.
Na katika wanawake wote duniani hukuti Mungu aliyeweka sura ndani ya sura 114 ila ni sura mamake Yesu, kuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa kweli, haijapata kutokea duniani.
Alayhi wasallam.
Narudia tena, hata sasa hivi, wacha hizo karne, mtu akamsifu mama mwenzake baada ya kumsifu mama yake mwenyewe. Huu ndio ukweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hakusema Muhammad ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Sallallahu alayhi wasallam.
Na ndio maana tukisoma katika sura 53 aya 3, Mungu anasema hasemi Muhammad ila yale ambayo Mwenyezi Mungu amemfunulia. Kwa hiyo Muhammad kaongozwa na Mwenyezi Mungu kuweka sura ya 19 inayoitwa Surat Maryam kwa ajili ya kumtukuza mamake Yesu, hali ya kuwa alikuwa na uwezo wa kuweka sura ya mamake Amina aliyemzaa, lakini kwa sababu hasemi kwa matamanio yake ila yale ambayo Mwenyezi Mungu amemwamrisha aseme, akaweka Surat Maryam kwa ajili ya kumtukuza huyu mama Maryam ambaye ni mcha Mungu mkubwa kabisa. Katika wacha Mungu wanne bora duniani, mamake Yesu ni namba moja. Katika wacha Mungu hayumo mamake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hayumo.
Wasallam.
Lakini mamake Yesu ni katika wacha Mungu wakubwa, tena namba moja katika wacha Mungu wanne wanawake. Si kama mnaelewa vizuri?
Nakuelewa vizuri Sheikh.
Mnanielewa vizuri?
Sana tu.
Kwa hiyo ni kweli imewekwa Surat Maryam katika sura 19 katika mpangilio wa sura za Qur'an kwa ajili ya kumtukuza Nabii Isa na kuonyesha kwamba Muhammad ni mkweli na Qur'an kweli ni kitabu cha la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Ila Allah Muhammad Rasulullah. Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi Biblia katika kioo cha Qur'an, na leo tukizungumza Qur'ani na mtambuaje Masihi Isa bin Mariam. Tumeanza kupata mwangaza na kuona kile ambacho kinatolewa hapa na ustadhi ama katibu wa wahadhiri nchini Tanzania, Ustadhi Abubakari Mwaipopo akizungumza Surati Maryam. Ni sura ambayo imeletwa maalum kwa ajili ya kumtukuza Masihi Isa mwana wa Mariam. Labda kwa kuendelea Shekhe, kuna vingine ambavyo vimetajwa vingi tu kumhusu Isa bin Mariam, labda mtazamaji aweze kufahamu.
Kwanza ili kuthibitisha ukweli kwamba Qur'ani haijaongopa, kwa sababu hata ukisoma ndani ya kitabu Injili ya Bwana Yesu kwamba Qur'ani iliposema Yesu katumwa kwa ajili ya wana wa Israeli, kwamba huu ndio ukweli na kwamba ni nabii na mtume na kwamba ndio ukweli. Qur'ani haijamsingizia. Maana kuna watu wamemupgrade wakidhani kumpa sifa ambazo sio zake, labda ndio sijui ndio mapenzi au ndio thawabu. Qur'ani imeelezea namna ukweli wa Mungu alivyomleta Nabii Isa. Ukisoma kwenye Waebrania 3:1, Waebrania 3:1 vile vile Injili inaonyesha kwamba Yesu ni mtume wa Mungu. Inasema Waebrania 3:1, tunasoma kuanzia aya ya kwanza.
Naam.
Inasema, kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume. Noti hilo. Mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Ibrania 3:1.
Waebrania 3:1 kaitwa hapa mtume, lakini vile vile ye mwenyewe kajiita mtume. Ukisoma katika Mathayo 15:24 kwa kauli yake mwenyewe.
Kwa kauli yake,
Ukisoma katika Mathayo 15:24, unaona mwana Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kwa hiyo Qur'an iliposema wa ithkala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullah ilaikum, Qur'ani imemaliza kwamba ndio kweli.
Imemaliza
Hizo sifa zingine za kusema sijui ni mwana wa Mungu, sijui ni Mungu, sijui na hivi na hivi, hayo ni matamanio ya kibinadamu, lakini si maandiko. Si maandiko.
maandiko.
Mungu huwa hazaliwi, ndugu zangu. Ndio maana Qur'an ikasema kul, sema Muhammad, huwa Allahu ahad, yeye Mwenyezi Mungu ni mmoja.
Allahu samad, na ndiye wa kumtegemea na kumwabudu na kumuomba. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala kuzaliwa, wala yakulahu kufuwan ahad, wala hawezi kufanana na kiumbe chochote.
Wala miulad, hakuzaliwa wala hana anachofanana nacho.
Lakini sasa Isa kazaliwa, ana mama, ana miaka, unaona, anajulikana miaka yake, alikuwa anakula, alikuwa analala. Hivi vyote jamani, mnatakiwa mtafakari. Kwa hiyo sisi wengine ambao tumetoka huko na tukaingia katika Uislamu, baadhi wengine wanasema mmenunuliwa, wengine sio mmepewa wake wa Kiarabu, ili mradi maneno mengi. Ndugu zangu, narudia tena, binadamu ana mwisho, na mwisho wa binadamu ni kifo, na kifo sio mwisho wa maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema binadamu anapita katika vipindi vitano. Anapita kwenye vipindi vitano.
Vitano.
Kipindi cha kwanza ni pale ambapo manii anapokutana ya baba na mama, pale anaanza kutengeneza binadamu. Kipindi cha pili ni pale ambapo unapata roho ukiwa ndani ya tumbo la mama yako. Kipindi cha tatu ni pale ambapo sasa mama yako baada ya miezi 9 anajifungua.
Kile ni kipindi cha tatu.
Kile kipindi cha tatu anakuleta duniani. Kwa hiyo hapa duniani ndio mahali pa kuangalia sana, sababu hapa ama ufeli ama ufaulu.
Au faulu.
Sio kama mnanielewa? Kwa hiyo kwenda peponi hakuna, ni vipindi vitano kwa mujibu wa Mtume.
Hakuna vipindi vitatu duniani, viwili tu.
Binadamu anapita katika vipindi vitano duniani. Hapa tulipo hapa ni kipindi cha tatu, na hapa ndio pa kuangalia. Ukicheza hapa umepata hasara. Kipindi cha nne ni kaburini, kwenye bara zake, Waarabu wanaita bara zake, kizuizi, kama vile wanavyoita rock up polisi. Pale unakuwa kwenye uko kwenye huna amri yote pale.
Huna amri yoyote pale, unajibu tu, wewe unajibu maswali yako tu.
Mungu ndio kisha kushika sasa, huna ujanja. Hapa duniani Mungu hakupa njia mbili, chagua ama shakira wa ima kafura. Ama umshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya mema, ama ukufuru kwa kufanya unavyotaka wewe. Cha mwisho yaumul kiyama, siku ya kisimamo, siku ya hesabu. Pale ndio majuto sasa, utakapobainishiwa mambo yako yote yatakapokuwa dhihiri. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchunge. Nabii Isa sifa yake ni binadamu. Tofauti yetu sisi na yeye ni kwamba yeye alikuwa anapata wahai, mawasiliano na Mungu, na akatuletea hayo mafundisho. Sio maneno. Usipochunga ukafuata matamanio ya wenzako, hali ya kuwa Mungu alishakupa akili na alishakuletea mwongozo ambao ni kitabu cha Mungu na Yesu kaweka wazi kabisa, utapata hasara, na hasara yenyewe ni kwenda motoni.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi Biblia katika kioo cha Qur'an, na leo tukizungumza Qur'an jinsi ambavyo inamtambua Masihi Isa bin Mariam. Niko na katibu wa wahadhiri nchini Tanzania Ustadh Abubakari Mwaipopo, nikiwa na kwenda naye hivi, lakini lengo letu ni kukufundisha, kukufahamisha na vile vile kukuelimisha kile ambacho ulikuwa ukijue kupitia studio hizi za Masjid Mtoro. Ustadhi ndio niko naye hapa, na Nabii Isa hakuwa Mungu bali alikuwa ni mwanadamu. Mimi si mjuzi sana, labda ustadhi ni ukifungua kitabu Biblia hapo niseme hivyo, Luka 2:21 labda kwa faida tu ya mtazamaji
Luka 2:21 anasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri akaitwa jina lake Yesu.
za kumtahiri. Hii ina maana kwamba
Sasa hebu chukulia ile andiko alafu ulipeleke kwa wale wanaosema Mungu. Hivi Mungu jamani anaweza kutahiriwa?
kafanywa tohara.
Lakini anaweza kupewa jina na wanadamu? Yaani Mungu atahiriwe na waliomtahiri manake wawe wanadamu, alafu hao wanadamu ndio wamchagulie jina. Inaingia akilini jamani? Mwenyezi Mungu ndiye muasisi wa mbingu na ardhi na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi. Kabla hatujakuwepo, na vyote unavyovijua na usivyovijua havijakuwepo, Mwenyezi Mungu alikuwepo na bado atabakia kuwepo baada ya sisi kutoweka. Na ndivyo inavyosema hata kwenye Wakorinto wa kwanza 15 ukianzia aya 21. Vitatoweka vyote, atabakia yeye Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala Jal Jalal peke yake. Hakuna cha Yesu, hakuna cha Muhammad, hakuna cha chochote, atabakia Mwenyezi Mungu peke yake, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana. Kisha ndipo hapo sasa tutakapokuwa wenye kufufuliwa kwa idhini yake Mungu, na kisha tulipwe sawa sawa kwa na matendo ambayo tumeyafanya. Ndio maana nikawaomba ndugu zangu ambao nimekuacheni, mimi nilikuwa Mkristo kindakindaki, na bahati nzuri alhamdulillah katika familia yetu tulishatoa mpaka askofu. Kwa hiyo sio Mkristo wa ujanja ujanja.
Ulikuwa unapiga kinanda kule?
Kwetu sisi tulikuwa tupige kinanda. Sisi tuna kwaya zetu za asili kabisa. Za asili. Kwa hiyo sio, umenielewa? Za asili ninapozungumza za kutumia zile zana za asili, lakini na zana chache za kisasa.
Ndio.
Ila nimebatizwa ubatizo, mimi nimebatizwa ubatizo ule ambao mfano wa ule ambao unasemekana Yesu alibatizwa wa maji mengi.
Wa maji mengi.
Mimi sijabatizwa ubatizo wa kumwagiliwa maji ya kwenye kikombe.
Ulienda Ziwa Nyasa kule?
Mimi nimekwenda mtoni, mtoni.
Ziwa Nyasa.
Maana Yesu alibatizwa kwenye mto kama unavyosemekana kwamba alibatizwa kwenye mto Yordani inavyosemekana kwa mujibu wa mafundisho ya kule. Lakini mimi nilibatizwa na mimi mtoni. Unaona kuna mto kwetu kule unaitwa mto Kiwila, ni mto mkubwa sana. Unamwaga maji katika ziwa Nyasa.
Mtazamaji wa Masjid Mtoro TV, kipindi Biblia katika Kioo cha Qur'an, tukiwa ni mwendelezo wa vipindi bora kabisa kupitia hapa, na leo kwa mara nyingine tena ya pili niko na Ustadhi Abubakari Mwaipopo ambaye ni katibu wa wahadhiri nchini Tanzania, tukizungumza Qur'an jinsi ambavyo inamtambua Isa bin Maryam ama Masihi Isa mwana wa Maryam, ambapo tumeona hata mama yake kumbe katika sura 114 za ambazo zipo katika msahafu iko sura moja tu kwa ajili ya mama yake Isa bin Maryam ikijulikana kwa jina la Suratul Maryam. Labda ustadhi, tumalizie, muda si rafiki sana. Tumewambia watazamaji wetu kwamba wiki ijayo tunaenda na Qur'an jinsi inavyomtambua Masihi. Labda wiki ijayo watazamaji wategemee nini? Kipindi kijacho.
Mtegemee historia ya kweli. The true history of Jesus Christ.
Mtazamaji, kipindi kijacho ni historia ya kweli kuhusu Yesu ama Isa bin Maryam. Yote utayapata kupitia hapa Masjid Mtoro. Endelea kusubscribe Masjid Mtoro uweze kuyapata haya mengi na mengine kupitia meza yako bora kabisa ya studio za Masjid Mtoro. Mgeni wangu Ustadhi Abubakari Mwaipopo. Msimamizi wa matangazo haya ni Abedi Mbonda. Mpiga picha mkuu ni Jafari Chinsi. Ni kushukuru kuweza kuungana nasi. Mwisho wa haya ndio mwanzo wa maandalizi ya kipindi kijacho. Ahsantum wabillahi tawfiki.